Wenje, acha usenge wako. Wewe ndio ulikuwa kibaraka wa CCM uko Chadema, na waliotekwa wote Chadema, Wenje ndiye alikuwa anatoa taarifa wanaenda wapi, wako sehemu gani, wanakuja wanatekwa, wanauliwa. Hata marehemu Kibao kutekwa kwenye basi, Wenje ndiye alitoa signa kwa Mafele na Abduli, akaja akatekwa yuko kwenye basi, akashushwa babu watu, akauliwa kikatili, mpaka sehemu ya kwenda kumtupa. Wenje anahusika 1000%. Wenje kutoka Chadema asije kadanganya kwamba unajua tulikataa mkutano, si vitu gani. Hizo ni propaganda zake na amelipwa. Na Wenje ndiye alisaidizana na Abdul kupeleka pesa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, akakataa mambo ya kutoka Chadema rudi CCM. Wenje anahusika asilimia kubwa. Matukio yote yanayotoka Chadema ya mauaji, Wenje ni muhusika mkuu. Taarifa zote zilikuwa zinatoka Chadema, mnafanya vikao vya ndani, Wenje yuko pale, ana kalamu zake, ana rekodi, anatuma. Sometimes yuko pale pale ana kalamu yake ambayo ina kamera, anaweza kutumia CCM hapo hapo. Evidence alikuwa anafanya ni Wenje. Kwa hiyo Wenje pendawie wewe mwenye tumbo kama kiroba cha mchanga, mwenye kichwa kama marehemu aliyokufa ambao hawezi kufufuka tena, ngoja nikwambie, ulipata shida, Watanzania tulisimama na wewe msenge wewe. Unaposema kwamba nikiangalia angalia naona mitandaoni kuna watu wanahamasishana si kuvunja amani, ngoja nikwambie, maandamano sio kuvunja amani. Nyie ndio mnavunja amani, kuua watu na kuteka watu. Mngetakiwa myakemee hayo, mumkamate Paul Makonda, mumkamate Kikwete, mumkamate Mafele, Abduli mtoto wa Samia, mumkamate Samia na wengine wote ambao wanaua watu, na wewe mwenyewe ukiwemo Nape Nnauye. Acha usenge wako baridi. Kama unajua tarehe 29 watu tuko barabarani kuandamana kutoa wauaji madarakani, watekaji madarakani, wakufunga watu wa upinzani bila kosa lolote, kuzingishia kesi zilizokuwepo, mtu kusema kwamba mauaji yakomeshwe Tanzania, utekaji ukome Tanzania, kuwakomesha, kuwafukuza watu ambao wanafunga makanisa, kwa mapadri na wachungaji wanaokemea mauaji na matekaji, hiyo haiwezekani. So tunakuja tarehe 29, ni special siku yetu, kuja kudai haki na wanaofanya mauaji na matekaji waliomteka Polepole kina Mafele, Abdul. Nimemsikia huyu wakili wa Polepole kwamba wamesema, sijui ameuliza kwamba yuko wapi. Mimi ambacho naweza nikasema tu wasizungushe vitu vingi. Mafele muachie Afro Polepole, muachie Polepole Mafele. We Abduli muachie Polepole. Unajua kuna vitu ambavyo Samia wewe mwenyewe unajua alipo kila kitu, everything you know that. Kuna vitu ambavyo unafanya vya kipumbavu, yaani mnakuwa mnafanya vitu viwe virefu na wakati wa kuvilefusha. Mafele wewe ndio umemteka Afro Polepole. Polepole umemteka na Abdul, na mlienda wewe mkiwa na watu 10, polisi 10. Na siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ya Chadema. Siku ya Chadema mlienda mkapiga watu sana pale sana marungu sana. Usiku wake mliletewa milioni 50. Mafele aliletewa milioni 50 kwamba uwape au polisi 10 walifanya kazi vizuri. Yeye niulizeni kapewa ngapi? Kwa nini sasa mnazungusha zungusha vitu? Na ulivyomchukua Afro Polepole walipeleka wapi? Kigamboni pale. Nimepataje mpaka nilipa posti pale Kigamboni. Samia anajua. Serikali ni waamini awalali wako kwenye akaunti zangu masaa 24 na ndio wanao block akaunti zangu. Samia kawatuma hao vibaraka wake. Ngojeni wabenye vibaraka. Mngekuwa mko na akili, mngedili na huyu maraya. Mngedili na huyu changudoa mchafu. Mngedili naye. Vitu anavyofanya vitakuja viwageukie. Anawaambia block block akaunti zangu, block block akaunti zangu. Mimi na simu bwana. Mkikuwa msema muibieni bieni simu yake, labda ingenunua.
Ningenunua nunua simu, hata hivyo ningenunua simu. Yaani ningenunua nunua, nothing else. Kublock is nothing. Yaani ni kama vile yani umekula kinyesi cha
Wewe Muliro kumanyoko Muliro. Una kisukari mpaka kwenye mapumbu, unaongea nini? Nasema walionu makele we. Hizo kelele zako mpeleke Mafele ambao mnasaidizana kuteka watu. Muache mara moja na mumwachie polepole, mnaenda kuteka watu 10. Mumwachie padri limemteka juzi juzi. Na mumwachie
cheni. Mnafanya vitu vya kitoto sana. Mnaamua kwamba okay bwana Lissu bwana, leo kesi yako imeisha. Umefanya mikutano, unaye bato naye umemuingiza ndani kwa kesi ya huo. Kweli Samia, wewe ni mzazi ama ni shetani? Ona aibu, jisikie vibaya. Maneno anayoongea Lissu ni ya ukweli, atakuja chukulia afanyie kazi. Kukuita wewe Samia sio kosa, ni jina lako. Mimi nikuite mama, wewe ni mamangu nani? Toka lini? You are not. You are not. I can't. Utahitaji mama muuaji kiasi chote hicho? Wewe ni muuaji. Tukuite muuaji ndio jina lako ambalo umechagua. As a mother lazima umpe warning mtoto wako Abdul, na wewe unamtuma mpe warning. As a mother, Mafele yule mngekuwa ameshachukulia hatua kubwa sana. Hakuna uonevu. This is really life. Na wewe ndio umesababisha mpaka tarehe 29 wananchi wapo barabarani. Wewe Samia.
Muone yule kilema wa Kisarawe, kale ka kilema na mgongo wake wa kupinda. Eti ameenda kwa nani? Kwa jeshi la wananchi. Mimi nasema Tesha yuko wapi? Nataka nifanyie masaji, koma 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 koma. We mkuu wa wilaya ya Kisarawe Msenge Baridi mwenye mgongo wa kukupinda, unatembea umepinda, unavaa viatu vikubwa oversize, komanzika kumsema Tesha. Koma, nasema tena, ukome, ukome, ukomanzishe kuisogelea jeshi la wananchi. Hiyo ni jeshi la wananchi, sio jeshi la kwako kumanyoko. Eti muangalie mtu asimtomee, asimsogelee jenerali mkuu, si jenerali, we jenerali mafi, jenerali muua watu. Tena acha kuongea mambo ya maraya mchafu Samia ambaye ametuombesha mpaka amekutuombesha wewe mwenye kilema. Uko hivi mpaka umepewa Kisarawe kwa ajili ya kumtoma tena. Samia, nakupa warning. Ninakupa warning. Achana na akaunti zangu. Achana na akaunti zangu. Achana na kuua watu na kuteka watu. Fikiria jinsi ambavyo itakuwa uendeshe nchi. Si unafunga funga tu watu, unachukua chukua vitu, unafanya fanya vile kisenge senge, unagawagawa hela, unafanya fanya vitu gani Dubai huko umenunua magorofa mawapo. Kuwa na uchungu kwamba kuna wananchi wa chini. Fikiria ulikotoka mpaka hapo ulikofika. Hapo ulikofika ungetakiwa upasujudu, upaone kama Mungu wako wa mbinguni, kwa sababu kwanza roho yako inakusuta kila siku kumua Magufuli. Roho zenu zinawasuta kumua Mkapa. Roho zenu zinawasuta kumua baba wa taifa ulimuuaga wewe Kikwete. Roho zenu zinawasubika. Ungetakiwa useme sasa hivi kama mimi ni first lady. Kwanza ungetakiwa ujipongeze kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini angalia, Watanzania wote tunakuzomea. Tunakuombea machafu Samia. Tunakuombea ufe tufanye sherehe. Hakuna mwenye anakuombea amani hata mmoja. Hakuna. Nasema tena hayupo. Hata wanao hawakuombei mazuri. Watoto wako ndio wakujua wakuombee mazuri. Kama watoto wako uliowanya hawakuombea mazuri, nani akuombea mazuri? Ungeacha Chadema kufanya mambo yao. Yaani msijifanye kwamba kwa miaka 60 nyie mnataka kutumia ubavu, kutumia polisi, kutumia wanajeshi, wale ni binadamu. Wakiona yanayoendelea ni too much, wanachoka. Wameshatumika sana, wanachoka.
Halafu mie mnajipa mali nyewe wenyewe, wafikirieni, mwaongezeni mshahara kuanzia polisi wa chini, yule anayefagia barabarani, wapeni mshahara mzuri, wanawasimamia. Fanyeni utaratibu, nchi ikae vizuri, Uchumi uwe juu, sio vitu ulivyofanya vya horrible. Mimi sijasoma Samia, siwezi kufanya vitu vya kipumbavu vya namna hii. Na nyewe wasenge au wasagaji, kama huyo mama yenu mzazi Kiranza Samia anawatuma kuhusu akaunti zangu au kuhusu kuua watu, acheni haraka sana mara moja. Nchi haiendeshwi kwa kuua watu. Usiseme kwamba tuko watu milioni 60, mbona tumeua watu milioni 10 au milioni 5, mbona tuko wengi? Hizo damu zitawatokea puani, hizo damu zitawatokea puani. Samia nakwambia hizo damu zitakuua vibaya. Wewe na Abdul, mwambie Abdul, wewe kama Samia, kijana wangu umeua vya kutosha, enough is enough. Muonye hizi rubdi unazozisikia mtandaoni kila siku, usiseme ni mtandaoni, ni really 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 life ambayo iko Tanzania. Watu wanashinda kusemea wapi? Eti mtu akusema kidogo Samia unamuua, mtu akisema kidogo mnamuua. Huyo nani Abdul kwenda Mafere twende rere rere, kwa nini mseme wewe who are you? Wewe nani? Unapa Tanzania kula wewe? Unajua nalala vipi? Unarudi alishi vipi? Wewe kama rais wa nchi, kwanza kwa haya mauaji toka miaka 5 iliyopita yule muasi.